Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu kwa uaminifu wako na kwa neema yako ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu ambaye umetufadhili wiki hii nzima, na hatimaye tunapofikia tamati kabisa mwa juma hili tunauona wema wako Bwana kwa namna ya kipekee mno, kwa namna ya ajabu mno. Bwana umekuwa pamoja nasi na kutusaidia kuwa hivi tulivyo. Tunakushukuru Mungu wa neema. Asante kwa huduma ambazo tumekuwa nazo pia Jumapili ya leo. Asante kwa huduma ambazo tumekuwa nazo wiki hii nzima. Wewe umetujalia neema kuingia na kutoka katika mapenzi yako na kutufanya kuwa hivi tulivyo. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, neno lako linasema yatosha siku kwa maovu yake, nasi tunasema yatosha wiki hii kwa maovu yake. Kila mahali ambapo hatukusimama kwa uaminifu mbele zako, tunaomba rehema, na ninaomba tutakase kwa damu yako thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Karibu Roho Mtakatifu, unapoenda kusema nasi neno lako, lakini pia jioni ya leo Bwana, ninaomba ukatusemeshe katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaamini utakuwa umepata neema ya nafasi angalau ya kumshukuru Mungu aliyekujalia neema ya kuingia na kutoka katika wiki hii. Asubuhi nilisema kidogo kwa habari ya huduma ya Roho Mtakatifu, Mungu anapozungumza nasi tufanye nini? Nilizungumza mambo mawili na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini ninataka tu niseme jambo dogo sana jioni ya leo kwa habari ya umuhimu wa sisi kujazwa na Roho Mtakatifu. Moja ya huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya utumishi ni kutujaza na nguvu zake. Na huduma ya Roho Mtakatifu ni huduma ya muhimu sana katika maisha ya rohoni. Katika sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 12 wa waraka wa pili wa Korinto ambao mtumishi wa Mungu Paulo aliuandika, anazungumza habari ya huduma ya Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Anafanya ulinganifu na huduma ya Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Anazungumza kwamba huduma ya Roho Mtakatifu katika Agano Jipya ni ya utukufu mkubwa sana. Sasa mitume walioishi nyakati za Yesu waliishi na Bwana Yesu miaka 3.5 wakiwa pamoja. Nina uhakika unaweza ukakubaliana na mimi kwamba walikuwa wakamilifu sana katika mafundisho ambayo Bwana Yesu aliwafundisha. Aliwafundisha na waliona miujiza ambayo Yesu alikuwa anaifanya. Lakini ndugu, unaweza ukaamini kwamba haikuwa na utoshelevu kuhusu huduma ambayo ilikuwa mbele yao ya kuisambaza Injili. Yesu aliwaagiza hivi katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, katika ule mstari wa 4, Bwana Yesu anasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mara kadhaa Bwana Yesu aliwaambia sana kwa habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu ambao Baba alikuwa ameahidi kwa kanisa la Agano Jipya. Kwenye mstari wa 8 anawaambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Leo asubuhi katika hema letu nilikuwa nafundisha moja ya huduma ambayo kila mtu kwenye kanisa anapaswa kuifanya ni kuhubiri Injili. Lakini tukagundua kuna vikwazo. Mojawapo ya vikwazo vinavyowafanya watu wasihubiri Injili ni kwa sababu hawajajazwa na Roho Mtakatifu, hivyo hawana ujasiri wa kuwafesi watu kuambia habari njema. Sasa hii ni amri ambayo ilitolewa si tu kwa mitume wale, lakini hata kwetu sisi ambao tunaambiwa leo, kwa sababu sura ya pili ya Matendo ya Mitume mstari wa 39 inasema kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu haikuwa kwa ajili ya watu wale tu, bali ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Sasa ili tuweze kuisubiri ahadi ya Baba, yani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ni lazima tuwe na ujumbe mahususi na nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Kristo unajengwa, Injili inahubiriwa. Ni lazima tuelewe, mpendwa mwana wa Mungu, na tunapoenda kujidhabihu kumtumikia Mungu katika wiki ijayo, lazima tujipange. Kama tunataka tukawe mashuhuda wazuri wa Yesu, lazima tujipange kujazwa na Roho Mtakatifu. Lazima tujipange kuvuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo tunapoweza kuwa washindi katika maeneo tofauti tofauti ambayo Bwana ataturuhusu sisi tukaweze kumtumikia. Baba Mtakatifu na Mungu wangu aliye hai, ninaomba neema ya huduma ya Roho wako Mtakatifu katika juma lijalo tunapoenda kukutumikia. Bwana wangu, ninaomba ikatende kazi kwa wingi. Ninaomba Bwana utujaze na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Mungu utumwagie Roho wako Mtakatifu, tukatembee kwa ushindi katika kukutumikia wewe katika wiki ijayo. Kama itakupendeza, nguvu yako Mungu iwe juu yetu. Tusaidie kutambua uweza, mamlaka na nguvu uliyoachilia kwenye kanisa, ili Mungu tukatembee kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu mtoto wako huyu anapoenda kupumzika, ninamuinua mikononi mwako Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukamfunike na neema yako, utukufu wako ukawe juu yake, ukamtie nguvu, ukambariki na kumsaidia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo na usiku huu, na ikimpendeza Mungu, kesho tena Bwana akitupa neema, tutaendelea kusonga mbele katika kumtumikia yeye. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shegero, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.